Maandalizi ni mazuri sana. Serikali imeshirikiana na shirikisho la michezo la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu ili kuhakikisha kwamba mashindano haya yanakwenda vizuri sana. Ni kweli mashindano haya yatafanyika kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 4, na mechi ya kwanza itachezwa siku ya tarehe 27 ambapo timu yetu ya Tanzania itacheza na timu ya Morocco. Tunataraji kupokea timu 14, tumeshapokea 3, kwa maana ya Angola alikuwa kwanza, wakafuatiwa na Egypt na baadaye wakafuatia Gambia. Asubuhi hii wanawasili Zanzibar, Kenya na Uganda, na jioni watawasili Nigeria na Sierra Leone. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri, kila kitu kimepangwa vizuri, na mashindano haya yatafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru na kule JK Park. Kwa hiyo ninatoa rai kwa Watanzania wajitokeze kwa wingi kuja kushangilia timu yetu ya Tembo Warriors. Timu 4 zitakazoshinda katika mashindano haya zitaliwakilisha bara la Afrika kwenye mashindano ya kombe la dunia. Kwa hiyo bwana, World Cup ni World Cup. Tushangilie timu yetu vizuri, iwe timu ya kwanza kwenda kutuwakilisha kwenye michuano mikubwa kabisa ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu kwenye kombe letu la dunia.
Vijana walikuwa kambini, timu yetu ya taifa walemavu wameiva kwa ajili ya mashindano.
Wako na kocha mzuri Salvatore Edward, na jana ameongea na vyombo vya habari, amehakikisha kwamba timu iko vizuri na timu ipo tayari kwa mashindano. Serikali imejitahidi sana kuhakikisha kwamba wapo kambini safi, wanapata vifaa vyote vinavyostahili ili waweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wito ni kwa wadau tu kuhakikisha kwamba tunakuja kuisupport timu yetu, na bahati nzuri viingilio hakuna. Kinachotakiwa tu ni kuja. Hawa ni Watanzania wenzetu, ni vijana wetu wenye ulemavu, wanakwenda kubeba bendera ya nchi yetu. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania kwa wingi sana wajitokeze pale ndani ya viwanja vya Benjamin Mkapa kuwashangilia.